Leo ni siku ya mwisho ya semina yetu, lakini pia ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, siku ambayo siku ya kwanza tuliizungumzia sana. Nafikiri siku ya kwanza Ijumaa ndio tulizungumza sana kwa habari ya Christmas, tulizungumza sana, tukafafanua sana kwa habari ya Christmas ile siku ya kwanza, ile siku ya Ijumaa. Lakini tumeendelea mpaka leo tunakwenda kuhitimisha, na sasa zimebaki dakika tu tukamalize, zimebaki dakika tu kadhaa tukamalize, ili baadaye tuende tukapumzike. Wenye neema ya kunywa juisi wakanywe juisi, wenye neema ya kula matunda wakale matunda, wenye neema ya kulala wakalale wapumzike, wenye neema ya kutembea tembea kidogo waende bichi nao waende. Tunapokwenda kuhitimisha, kuna mtu anaweza akanikumbusha tulikotoka, akakumbuka hata kitu kimoja tu, hata kama ni viwili, hata kama ni gera, akatamka kwamba tumejifunza hivi na hivi, si ndivyo? Si ni semina jamani? Hata kama usipoyaweza yote kabisa, lakini ikaonekana kuna kitu umechukua, si ndivyo jamani? Kuna mtu anaweza akasema yeye ni kitu gani amejifunza. Naomba mkono. Mpe Memandina hapo.
Bwana asifiwe. Tumejifunza habari za kuongezeka.
Asante.
Tumejifunza kuongezeka, kubadilishwa na kuwa mtu mwingine.
Kuongezeka, kubadilishwa na kuwa mtu mwingine.
Funza kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo Mnazareti, lakini pia Yesu ni nani, anatuhusu nini? Tulifundishwa siku ya kwanza kwamba tulikuwa serikalini huwa wanamkumbuka Yesu na Julius Kambarage Nyerere kwamba alikuwa ni nani, alikuwa anatuhusu nani, alikuwa anatuhusu nini. Kwa hiyo na sisi Yesu Kristo tumejifunza kwamba Yesu Kristo anatuhusu sisi wenyewe. Alikuja kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kubadilisha maisha yetu, kutukomboa. Yesu ni Mwokozi. Asante na mbarikiwe na Bwana. Asante.
Amen. Mwingine?
Ina maana Yesu amezaliwa kwetu, tukasimamishiwa pembe la wokovu ambalo kila anayekuchukia kwa hilo umeokolewa kwalo. Yaani adui yoyote anayekuchukia kwa pembe hilo la wokovu ndio kimbilio. Haleluya.
Amen. Pembe la wokovu. Tumesimamishiwa pembe la wokovu. Kwa hiyo wanaotuchukia walie tu.
Tumejifunza tuokoke. Tumejifunza tupendane, tuokoke.
Tuokoke kabisa alafu tupendane. Tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kwamba Mungu anahitaji tuongezeke kiroho na kimwili.
Mungu anahitaji tuongezeke kiroho na kimwili.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza tusonge mbele kwa wokovu.
Tusonge mbele katika wokovu.
Bwana asifiwe. Yaani kwa kweli nayo raha sana kusema kwamba yaani Yesu alisimama, yaani pembe la wokovu. Mimi hilo tu nimelikamata kwa sababu katika maisha yangu ninashikamana yote, pembe la wokovu.
Mimi nilivyojifunza, pamoja na kuongezeka, tusimruhusu shetani atupangie kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Hiyo nayo Shetani atupangie. Ndio maana Musa alikataa kufanyaje? Kupangiwa. Farao alitaka kumpangia nani? Musa. Lakini Musa akakataa kupangiwa. Kwa hiyo tusikubali kupangiwa na shetani. Tumejifunza mambo mengi. Kumbe ni wiki nzuri la baraka ile. Ehe. Wengine wanashangaa tu, kwani na hilo lilisemwa? Si ndivyo jamani? Au wakati mwingine likisema unakumbuka, lakini ulikuwa ukumbuki kabisa. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza maana ya Krismasi ni nini. Nikasikia kutoka kwa mtumishi ananifundisha Krismasi ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikajifunza kwa habari za kuongezeka. Niongezeke kiroho, kiuchumi, kimaarifa na kihekima pia. Bali na tena niongezeke katika kimo. Hata nikiwa mbali niweze kuonekana kwa ukaribu.
Hekima, uchumi, kiroho, lakini na kimo nacho uongezeke ili uweze kuonekana unapokuwa mahali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kuna jambo lingine ambalo nimejifunza hapa kwa yote yaliyoongelewa, pamoja na kuwa watunza siri. Hilo nalo kwangu limenifaa sana sana.
Mlikuwa mnaikumbuka hiyo? Unatakiwa mambo mengine iwe siri yako,
Kujaa akili ya moyoni, hekima na ufahamu, lakini pia kubadilishwa kwa mtu mwingine kutoka kwenye kuwa mtu mfupi kuongezeka kimo, kuonekana kwa mbali. Lakini pia Mungu anapenda tuongezeke, lakini adui hataki tuongezeke. Kutoka kuwa na viwanja viwili kuuza kiwanja kimoja, hiyo ni hatua umepiga, lakini sio eti kuuza viwanja vyote ukakosa pia. Huo ni mpango wa adui.
ili pia na kimo kiongezeke. Kama ulikuwa na viwanja viwili au vitatu, kauza kimoja kikaishia hapo, umepungua. Ila kama utauza kimoja ili ujenge kile cha pili, bado hapo umeongezeka. Ila ukiuza halafu usikirudishie, umepungua, hujaongezeka. Ukiuza kiwanja kimoja ili ujenge kile cha ngapi? Kile kinachobaki, hapo umeongezeka. Tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichojifunza ni kwamba tunaona kwamba mtoto Yesu alipozaliwa alikuwa na kuongezeka kihekima, kimaarifa na kimo pia. Na sisi tunapaswa tunapozaliwa kiroho tukue na kuongezeka, tusibaki pale pale. Nikajifunza pia tunapokuwa tumekuwa watu wazima, tumeolewa au tumeoa, tukizaa, tunapozaa kadri tunapozidisha watoto na mali ziongezeke, sio kuwa na watoto 10 halafu hauna hata kuku nyumbani. Ndicho nilichojifunza mimi. Barikiwa na Bwana.
Kaongezeka na kimo na nguvu. Sasa na sisi Mungu tunapokuwa tumeolewa na kuzaa, tukumbuke Yesu Bwana, maandiko anasema kila chenye mwili Mungu akipa chakula chake, na kwamba mali au chakula kinapoongezeka na walaji wanaongezeka. Tujihoji, kulikoni kwetu walaji wanaongezeka wakati chakula hakiongezeki? Si ndivyo jameni? Na ni kipi chepesi kuwa na watoto 10 ukakoswa kuku 10? Eh? Asante mama. Semina nzuri. Tuna mambo mengi sana. Kumbe nikiruhusu tutaendelea kupata mengi.
Mimi nilichojifunza kuwa tunapofundishwa maneno ya Mungu madhabahuni ni kuyaingiza kwenye vitendo, sio kuyaandika tu, tutachelewa sana.
Na mimi kati ya vitu nilivyojifunza, kitu cha kwanza, kuna nyakati tafikia tutaketishwa mahali ambapo hatukustahili kuketishwa. Kama
Wakati Mungu anaamua kukufanyia surprise, anakuweka kwenye kikao pamoja na watu wakuu, watu muhimu, na wewe ukajikuta umo. Ukijiona umo, usijione mnyonge. Mungu anakufahamu, kuna mambo makubwa mbele yako.
Ni kuongezeka na kukua na kubadilishwa. Mungu ameahidi baraka nyingi endapo tukifuata sheria zake.
Mungu ameahidi baraka nyingi endapo tutafuata sheria. Tusipofuata zitaishia kwa ahadi, kwa mpaka tufuate kanuni zake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza habari za kwamba ina maana kwamba Yesu alizaliwa kwetu ili tukue na kuongezeka. Pia unapofanya jambo, hata nyumbani kwako umenunua kitu kaweka ndani, halafu baadaye ukabanwa shida, ukaangalia kitu cha ndani, baada ya kuangalia sehemu nyingine, nifanyeje ili nipate hili tatizo nilizibe, unachukua vitu vya ndani kuuza. Hapo haujaongezeka, isipokuwa umepungua, maana kile ulichokuwa umekiandaa umekigawa tena.
Unaona hapo sasa? Yaani hapa lazima tuwe watu wengine, si ndivyo jamani? Kwa hali hii lazima tuwe watu wengine kabisa. Mimi nimeona hapa kwa vyovyote tutakuwa watu wengine hapa. Hatutabaki hivyo hivyo tulivyokuwa, si ndivyo jamani? Ehe.
Tulijifunza kwa habari ya neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa neno. Ukilibeba neno, vyote vinafanyika kwako. Mbarikiwe na Bwana.
Neno alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa Mungu mwenyewe, na vyote vilifanyika kwa huyo.
Haleluya.
Ukilibeba neno umembeba Mungu, na vyote vitafanyika kwako.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na hayo yote, lingine tulilofunzwa ni kwamba Mungu hajaumba shetani, aliumba malaika. Baada ya kuasi malaika ndio akaitwa shetani.
Mungu hajaumba nani jamani? Si shetani naye ni kiumbe wa Mungu. Sasa Mungu kama ni hivyo mnatulaumu, mbona Mungu alimuumba shetani? Sasa alaumiwe Mungu aliyemuumba shetani. Kumbe Mungu hajaumba nani? Shetani. Ni sawa na wewe hujafuga kimburu, ulifuga nyau, nyau akabadilika kuwa kimburu. Ndio chanzo cha kumfukuza nyumbani kwako, na ukimuona unapiga sana. Ndivyo ilivyofanyika kwa Mungu. Mungu hajaumba shetani, aliumba malaika wa sifa, ila akaasi, ndio maana akafukuzwa akawa shetani. Asante, tumejifunza mambo mengi sana. Ehe, wa mwisho awe wa mwisho huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe,
Tumejifunza jambo la kwanza, kulijua kusudi kwa nini Yesu alizaliwa duniani, alizaliwa aje afanye nini. Na jambo la pili, Yesu akakuwa akaongezeka, hivyo sisi tunatakiwa kukua na kuongezeka katika maisha yetu kiroho na kimwili.
tunatakiwa kulijua kusudi kwa nini Yesu alizaliwa duniani. Kwa hiyo tulijue kusudi, na alipozaliwa akakua akaongezeka. Lazima na sisi tujue kusudi la sisi kuwepo duniani. Kwa nini tupo duniani? Tulielewe kusudi. Tukielewa kusudi, tukue na kuongezeka na kulitimiza hilo kusudi. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Makofi kwetu sisi sote.